Nzige kwetu ni hatari, hatupaswi kuwapa nafasi hata dakika moja kuingia kwenye mashamba yetu. Hawa nzige tulikuwa tunawasikia nchi jirani, kwa ndugu zetu Kenya, na sisi Tanzania tuliwapa pole, tukawahakikishia kushirikiana nao kupambana na nzige, kwa sababu tunajua Kenya ni jirani. Ukiwa kule Musoma, Tarime, watu wanaishi kama ndugu, Kenya na Tanzania. Ukiwa huku Namanga, wilaya ya Longido, watu wanaishi kama ndugu na ni jirani. Ukienda Kilimanjaro, wilaya ya Rombo, pale Tarakea, ukishuka kidogo Uriri, uende kule Mwanga mpaka Same, na tumalizi huko mpaka kule Tanga Horohoro. Kama nzige anakaa upande wa pili, na kwa kuwa na uwezo wa kukimbia hawa kilomita 200 kwa siku, wakichomoka huko ni rahisi kufika hata barabara kuu ya kutoka Dar es Salaam kuja Kilimanjaro. Kwa hiyo tulishirikiana na Kenya kuhakikisha kwamba tunawapoteza. Sasa inawezekana kutokana na wingi na kwa kuwa wanatoka kwenye jangwa la eneo la kutoka Ethiopia huko na kuingia Somalia, wanaingia wengi. Muhimu zaidi sasa na sisi tumejipanga vizuri kupambana nao. Kazi mzuri iliyofanywa kutoka wanaingia nchini ya kupambana nao tunaendelea nayo, kama ambavyo mmemsikia waziri wa kilimo, waziri mwenye dhamana ya kuhangaika na hawa, ametupa taarifa inayotutia matumaini kwamba ameshapambana kule Mwanga, tumemaliza kundi zima. Wameenda Simanjiro, tumemalizana nao. Arumeru mliona kwenye video moja ilisambaa sana, wamefunika barabara ya lami. Hawa wadudu hawa ni hatari, wanaruka juu, wanatengeneza wingu. Hawa wadudu ni hatari, walishambuliwa vile vile. Sasa walipokuja Longido, Longido na Monduli ni wilaya mbili jirani. Zamani ilikuwa wilaya moja tu. Sasa wamekaa kaa humu, tunaambiwa makundi matatu yalikuwa ingia toka juzi jana, na yote yameshughulikiwa na kazi bado inaendelea. Mimi nimeenda huko kuona waliokufa. Hapo walipolala panatisha. Mpaka unapotembea hivi unawakanyaga tu juu juu. Je, kama wangeendelea kuishi hapa? Na wana kitendo kimoja ambacho tusiweze kuruhusu, wanazaliana mno. Huyu nzige ukimuona katika hali ya kawaida anakuwa na rangi nyekundu nyekundu, lakini ukiona nzige amebadilika kuwa rangi ya njano, maanake huyu amebeba mayai na anayatoa yote, anayamwaga chini. Hayo yakimwagika hapo, maeneo yetu yatakumbwa na wimbi la kupoteza mazao yetu, hata mimea ya kawaida. Na wanasemekana hata miti hii wakikaa hapo, wakaa dakika 20 hapo, wakiinuka, huo mti ni mkavu tayari, hawafai kuachwa hata tone. Nimepata taarifa na nyinyi mmesikia kutoka kwa waziri wa kilimo kwamba tumeanza nao kupambana nao, tunaendelea kupambana nao na tumejipanga kupambana nao zaidi. Sasa ni wakati wa kuimarisha vitengo vyetu ndani ya wizara na kuviwekea mpango thabiti unaodumu kila mwaka na uingizwe kwenye mpango wa bajeti kununua vifaa hivi. Hata mkiwa na helikopta mbali ya ile tuliochangia wote, lakini tuwe na ya kwetu pia, inawezekana. Tujiweke vizuri ili jambo linapotokea mara moja tunakwenda site, tunasimama, tunapuliza puliza puliza hapo, wakisema na huku tunapuliza, ndege yetu inarudi.
Kwa wizara ifufue kile kitengo, kiwe hai, kiwe na msimamizi mkuu ambaye atakuwa anaratibu mambo yote pamoja na wataalamu wetu walioko kwenye sekta mbalimbali.
Mwaka huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kundi la kwanza la nzige liliingia nchini tarehe 10 kupitia wilaya Mwanga, likaenda na kutua Simanjiro. Wataalamu wetu walilifuata na kuliteketeza haraka na lilitoweka. Baadaye mwezi wa pili makundi yakaanza kuingia, moja kupitia Mwanga kwenda tena Simanjiro, lakini mengi zaidi yaliingia kupitia wilaya ya Loliondo. Makundi hayo yalionekana ni mengi na makubwa na yalizusha taharuki kubwa kwa wananchi. Kwa sababu hiyo, wizara tuliamua tuweke kipaumbele kwenye kuteketeza makundi haya na kuwapa uhakika wananchi kwamba serikali imejizatiti kupambana nayo. Mpaka hapa tunapoongea, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ningependa kutoa taarifa kwamba kundi ambalo lilienda Simanjiro limeshateketea. Wilaya Siha ilivamiwa, tuliteketeza sehemu kubwa ya kundi lile kabla sehemu ndogo kuhamia tena Loliondo na hatimaye kuja eneo hili la Engaruka. Sasa hivi Siha haina tena nzige. Wilaya Mwanga ambapo nzige wamekuwa wakipita na mara nyingi kuelekea Simanjiro, hapa tunapozungumza sasa hivi hakuna nzige. Wilaya Loliondo tulifanikiwa kuteketeza takriban wilaya Longido, samahani, tulifanikiwa kuteketeza takriban kundi lote isipokuwa kundi dogo ambalo limeungana na kundi la hapa Engaruka ambayo yameshambuliwa leo asubuhi. Tutafanya tathmini na kuangalia kama tumemaliza yote ambayo yameingia hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, makundi matatu yalikuwa yamebaki hapa Engaruka na tuliongeza nguvu kwa sababu hapa inaonekana waliingia kwenye mtego. Eneo hili limezungukwa na milima, upepo mwingi hautoki. Kwa hiyo kundi hili, makundi haya hayakuweza kutoka nje. Walau kundi moja tuliona limeanza kukomaa na kuna hatari kwamba limeanza kutaga mayai. Kwa hiyo tuliamua kupiga kambi hapa kuhakikisha kwamba haya makundi matatu hayatoki hapa, tunamalizia hapa hapa. Na kwa sababu hapa ni maeneo ya malisho, ni rahisi zaidi kutumia sumu tunayoitumia na kuweka alama maeneo ambayo tumemwaga sumu ili wananchi na mifugo yetu isiingie katika maeneo hayo.